V.I.P Media, kamata mchongo. Mambo vipi mwanangu?
Poa, inakuwaje mwana?
Beki Tonga.
Yeah, Beki Tonga discount.
Watu wanataka kufahamu ulianzaje anzaje mpaka umefikia hapa ulipo?
Nimeanza chini mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo nilianza na mtaji kidogo tu wa milioni na nusu mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo mdogo mdogo mpaka nimefika hapa niseme hivi.
1.5 milioni. Kuna kijana leo ukimtajia 1.5 milioni unamtisha sana. 1.5 milioni wewe ulipata wapi ya kuanzia biashara?
Nilipata hivyo hivyo kwenye biashara, lakini sio kwenye biashara hii. Biashara tofauti tofauti. Baadaye nikajitafuta, nikaona hii biashara kuna mtu pembeni alikuwa anafanya, kwa hiyo niliipenda, kwa hiyo nikaona nifanye biashara kama ile pale.
Ndio watu wanatamani hizo biashara tofauti tofauti. Ni biashara gani ambayo ulianza nayo?
Biashara iliyonipa hiyo ilikuwa matunda. Za matunda haya, mananasi, maembe ya msimu niseme hivyo.
Matunda ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Matunda niseme maana nilikuwa nafanya na mwenzangu, tulianza hiyo ya matunda, tulikuwa tunaletewa na mtu. Kwa hiyo tulikuwa tuanze na mtaji, lakini baadaye tulivyokuwa tunapata hela tukaanza kuchukua shambani si wenyewe. Tulianza na 350,000 na ile sikosei, na ile nakumbuka hivyo, tulikuwa tunaanza kama 350,000 usafirishaji na kuchukua ule mzigo.
350,000 ndio ulikuwa mtaji pamoja na usafiri. Mpaka leo ukaanza na mtaji wa 1.5 milioni.
Yeah, kweli.
Wazo sasa ukasema natoka kwenye matunda naanza kuingia kwenye hii biashara ya vifaa vya simu. Hilo wazo ulipata wapi?
Wazo nilipata tu kufikiri, maana ile ni kazi ya msimu. Kwa hiyo kazi ya msimu inakuja msimu baada ya msimu. Kwa hiyo wewe unaishije hapa siku za katikati. Kwa hiyo lazima utafute kazi ile kila siku inakupa thamani, uishi kwenye maisha yako vizuri. Lakini sema wewe mpaka mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12 hauwezi kuishi kama hivyo. Kama nanasi mwezi wa 12, kwa hiyo mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 11 naishi. Kwa hiyo nikawa nafikiria imradi nipate kazi tofauti, sio ya msimu. Kwa hiyo nachukua kitu na kuja kukiuza.
Kuna vijana leo wanatamani kufanya hii biashara lakini hana 1.5 milioni. Angalau kwa kuanzia awe ni kiasi gani anaweza kufanya hii biashara?
Biashara inaanza chini kutoka juu. Kwa hiyo yeye tu asikate tamaa, kama anaamini hicho kitu anachoweza kukifanya ile anakipenda tena kinaweza kumpa matokeo, anaweza hata kuanza na 200,000, 300,000, ushaona. Lakini kila mtu ana uwezo wake, ushaona. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wake na mafikirio yake. Kwa hiyo hauwezi kusema hivi mimi mpaka nipate 150,000, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo mtu unaangalia bwana, kama una 200,000 una 300,000, bwana nataka kufanya biashara hii, basi unafanya.
200,000, 300,000, mtu anaweza kuanza na hii biashara.
Yeah, unaweza kufanya biashara, maana biashara hata uweke milioni 2, milioni 5, hauwezi kupata vitu vyote ukawa na vitu vyote hata siku moja. Hata sasa hivi mimi siwezi kuwa na vitu vyote. Kuna vitu vingine nitakuwa sina, naenda kwa watu wengine wanavyo, au itawezekana hao hawanavyo, lakini tunatofautiana. Mimi nitakuwa na zaidi kushinda wao, lakini sitokuwa na vitu vyote. Hata nikiwa na nimeweka milioni 10, haiwezekani kuwa na vitu vyote.
Changamoto hasa ni ipi ambayo huwa unakumbana nayo kwenye hii biashara yako?
Changamoto mazingira kama hivi, mimi mfanya biashara mdogo mdogo bado sijakuwa. Kwa hiyo lakini tunakubaliana na mazingira hayo, cha kwanza na cha pili. Mazingira niseme ile mazingira, unajua saa ingine wateja hivi hivi na vile, lakini sana sana ni mazingira hayo, mimi naona changamoto kubwa sana.
Una muda gani tangu uanze kufanya hii biashara ya vifaa vya simu?
Mpaka sasa hivi na miaka 2 sikosei.
Ulianza na mtaji wa 1.5 milioni, mpaka sasa una mtaji wa shilingi ngapi?
Hapo inakuwa ngumu sana kujadili, maana kila siku unaongeza. Hii ni vifaa vya fashion hivi ndio, lakini na base sana kwenye fashion. Kwa hiyo ukiona kitu kizuri lazima uchukue. Kwa hiyo huwezi kuangalia kwa bwana kitu kizuri, lakini Siwezi kujua, lakini kwenye milioni 2, milioni 3 ishapita au milioni 3.5 ishapita, lakini siwezi kujua kwa thamani yangu au mpaka nianze kuhesabu kimoja kimoja, bei ya jumla hii ndio naweza kujua thamani yake.
Unasema wewe ni mfanyabiashara mdogo mdogo uko barabarani. Ushakufikiria sasa, kwa mtaji nilokuwa nao nitoke barabarani nisiendelee kuriziki biashara yangu, nitafute sehemu rasmi kama kwenye frame na kadhalika. Ushakufikiria hilo jambo?
Hicho kitu nishawahi kufikiria, ila bado sijakipata vizuri, lakini kama nikipata vizuri lazima utoke, maana kama unataka kupiga hatua lazima uende kwenye sehemu kubwa zaidi. So matarajio yangu kuwa mfanyabiashara mdogo. Kama mtu una ndoto yako kufanya biashara mkubwa, lazima ufanye vitu tofauti tofauti vikubwa, wenzako waige kupitia wewe. Kuwa bwana kweli nataka nitamani kuwa mtu fulani. Kama sasa hivi watu wengi wanamwangalia Vunja Bei kuwa kafika kwenye level fulani, watu wanatamani kuwa kama yeye, na yeye sio kama yeye alikuwa akafika, na yeye alikuwa anatamani kuwa mtu fulani. Lazima muangalie role model wako. Kwa hiyo kila mtu anafikiria, lakini kila kitu na muda.
Role model wako ni nani ambaye unamfuatilia kupitia hizi biashara?
Kwa hapa mimi kwa hapa nasema nisifikirie mbali sana. Kwa hapa kuna mshikaji hapa na anaitwa Mbishi Baba Kali. Kwa hapa hapa ili natamani kuwa kama yeye, maana asu zake nilikuwa naziona jinsi anaweka hivi anafanya hivi, na mpaka sasa hivi ile mtu anajua kabisa huyu atafuti hela ya kula, huyu anatafuta hela maendeleo. Ushaona, huyu unaona kabisa huyu atafuti hela ya kula, ile njaa tayari ashapambana nayo. Yule mtu anatafuta hela ya maendeleo kuwa awe mtu fulani. Lakini ukisema kina Mo, kina wengi sana natamani kuwa kina Mo, kina Bakhresa, kila mtu anatamani, lakini unaangalia kwanza mtu wa karibu yako kuwa bwana hivi ikifika hatua hii hapa basi natamani kuwa mtu fulani. Lakini wengi sana au wakubwa zaidi natamani kuwa kama kina Mo, natamani kuwa ile sana sana natamani sana kuwa kama Mo. Natamani kuwa kama Mo. Ile kuwa bwana anaekeza sehemu mbalimbali, kuwa kwenye michezo, kwenye business zake. Kwa hiyo inaweza kupa umaarufu na hela zaidi tofauti tofauti.
Malengo yako sasa, malengo yako ni yapi?
Malengo yangu kutoka hapa nilipo chini niende juu.
Wengi wanapambana, wanasoma mpaka mavyuo mpaka wapi, wanalalamika ajira hakuna. Elimu yako ni ipi?
Miili yangu nimeishia tu form 4, nikaona nianze kujifanyia biashara.
Ulivyomaliza tu kidato cha nne ukasema kuanzia sasa mimi nataka kuwa mfanyabiashara na ukaanza kuthubutu.
Nilikuwa nafanya kwa mzee. Nifanya kwa mzee, baadaye nikasema bwana mzee, mimi naanza kujitegemea mimi mwenyewe. Kwa naona kama hii elimu ya biashara tayari ishanikaa, maana huwezi tu kuamka nini, lakini nimeona kabisa bwana naweza kufanya vitu vyangu tofauti ya na familia.
Kuna vijana sasa hivi wanatamani na wenyewe kuanza alafu wawe kama wewe, lakini wapo nyumbani hawana pa kuanzia, hawajui waanzie wapi. Unawashauri nini?
Wajaribu, sio kukaa nyumbani, maana maisha yanasonga na maisha magumu kama hivi. Kwa hiyo baadaye sio ukawa ukakaa nyumbani baadaye ndo ukakumbuka asubuhi tayari mambo yashakuwa mazito. Kwa hiyo sasa hivi watakiwa wajishughulishe, mradi wafikie kwenye malengo yao wanayotaka. Kila mtu anataka maisha mazuri, kwa hiyo wajishughulishe. Kama huna kipaji chochote au hauna hujasomea kitu chochote, hauna ajira, basi jishughulishe kwa upande wa pili, unaweza kupata mafanikio.
Na mtazamaji wa V.I.P Media, ni kijana mwenzetu anajishughulisha na biashara ya kuuza vifaa vya simu, anaitwa Newton Silvani, lakini jina la biashara anajiita Bei Kitonga Discount. Tuko mtaani tunaongea na vijana wenzetu, tunaongea na mama zetu, dada zetu, baba zetu, ili basi angalau tupate mwanga na sisi tusiokuwa na shughuli mbalimbali tujue tunaanzia wapi, tunaishia wapi. Hii ni V.I.P Media, kamata mchongo. Mimi ni Mwalimu Masingisa, nyuma ya kamera ni Jothan John. Usisahau kulike, kucomment and kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu.